Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukweba. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea, lakini kabla nitamatishe hii kanda, nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Mmoja wa viongozi katika mrengo wa upinzani kwa jina Dr. Fred Matiang'i ameweza kuzuiliwa ghafla. Katika kanda hii naomba tuangazie amezuiliwa wapi, kivipi na nani, sababu ni zipi zimechangia hayo yote kutendeka. Kabla nizame kwa undani kukueleza yale ambayo yanaendelea, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Na kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko pale chini kimeandikwa subscribe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Asanteni sana kwa kutii ombi langu, na ukimaliza kutazama sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Without wasting your time, back to today's analysis. Dr. Fred Matiang'i amezuiliwa wapi kivipi? Dr. Fred Matiang'i baada ya Rigathi Gachagua, vile mnajua, ameondoka katika taifa letu la Kenya kwa miezi miwili, siku 60 mfululizo haonekani katika taifa letu la Kenya. Ameenda kule Marekani, nitafanya uchanganuzi baadaye. Sasa wale wa mrengo upinzani ni kina Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua na wengine, George Natembeya, watakuwa wanashughulika kivyao. Sasa Matiang'i amezuiliwa kivipi? Matiang'i alikuwa amepanga ziara ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya Magharibi, lakini amezuiliwa kwa sababu ziara hiyo imeweza kuwa postponed hadi wakati hatujui. Naomba katika kanda hii tuweze kuangazia sababu ni zipi zilichangia Dr. Fred Matiang'i kusimamisha ziara ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Point number 1. Political wounds. Wahuni wa kisiasa. Kulingana na aliyekuwa gavana katika kaunti ya Meru na alikuwa waziri katika serikali iliyopita, Peter Munya, aliweza kusema ya kwamba walikuwa na njama ya kufanya ziara katika eneo la Mlima Kenya, lakini wakasikia fununu kuna wale ambao wanataka kuwavamia wakati wanafanya ziara hiyo ya kisiasa. Tumsikize.
The elements within government that are directly involved in the violence. You have a government where government turns against its own citizens. You have a government which you have elected turning against you, turning against your businesses, killing you, abducting you, merely because you have chosen to exercise your rights as citizens. So that's why we have said we are postponing those meetings for now, because we don't want to give them an excuse to infiltrate our meetings and cause mayhem when people are already suffering.
Umesikiza vile Peter Munya ameweza kukiri kwamba kuna njama ya wahuni kuwavamia wakati wanafanya ziara ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, ndio maana wakaamua kusimamisha shughuli ya kufanya ziara hiyo. Point number 2, mbona huenda Matiang'i akasimamisha hii ziara? Number 2, lack of Gachagua's presence. Unajua, tusidanganyane, Rigathi Gachagua ndiye kiongozi katika mrengo wa upinzani na amekuwa akiongoza wengine kufanya ziara ya kisiasa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mlima Kenya, Kajiado, tuseme Masai, magharibi mwa Kenya. Tumekuwa tukishuhudia viongozi hao katika mrengo wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua wakifanikiwa kufanya ziara ya siasa. Sasa hivi Rigathi Gachagua hayupo, vile Ameenda kule Marekani. Sasa itakuwa rahisi kujua ni nani yuko tayari kuchukua political mantle kutoka kwake. Asipokuwa around, nani atakuwa anaendesha shughuli zote za kisiasa, kukeep the government on toes, kufanya ziara ya hapa na pale, kufichua siri zile ambazo zinaendelea. Ikiwa yeye hayupo, nani atachukua mamlaka hayo kufanya hivyo? Na sasa kwa siku hizi 60 tutajua ni nani ambaye mwenye nguvu. Na Waswahili walisema ya kwamba mwenye nguvu mpishe. Hata yeye wakati yuko pale Marekani atakuwa anashuhudia, mimi niko Marekani napumzika hapa, acha nione nisipokuwa katika taifa letu la Kenya, nani anaweza chukua nyayo zangu za kisiasa? Taangalia aseme in the next general elections 2027 tutasimamisha huyu nisipokubaliwa kuwania kiti cha urais ama kiti cha unaibu rais ama niwe kingmaker. Sasa tutasubiri tuone, lakini naomba kuuliza swali. Je, unaamini mrengo wa upinzani unaweza kufanya ziara ya kisiasa na wafanikiwe pasipokuwa na Rigathi Gachagua? Je, unaamini mrengo wa upinzani wanaweza kufanya ziara ya kisiasa pasipokuwa na Rigathi Gachagua wafanikiwe? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you please, I beg to consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that the moment we upload that video clip, you will be notified automatically by YouTube channel that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.